Ambia Bwana esprit yako ikuwe na kibali. Ukifika fasi kama watu wanakataliwaka, wewe utakubaliwa pale. Na mtumishi mmoja akasema, hata niende fasi kwenye kuku wake pesa, mimi nikifika pale pesa zitanitafuta. Jiaproprie les paroles, uambie Bwana weka kibali ya pesa ndani ya maisha yangu. Ambie Bwana nipe kibali. Kaa sasa kimya, tumkaribishe malaika wa Mungu mahali hapa, ule ambaye ana uweza juu yetu sote, akaweke nango kama maneno yote na maombi yote ya watoto wa Mungu, ili kwamba Mungu wake akakutendee mema.
Haleluya.
Kuwa wima tu, bakia wima. Karibu baba.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunashukuru kuwa hapa tena asubuhi ya leo Bwana, maana umeruhusu hivi. Basi Bwana, nikiwa nimekaa kwenye madhabahu makubwa haya, ninatangaza ya kwamba kila yeyote mwenye ameomba asubuhi ya leo apokee sawasawa na haja ya moyo wake. Wamama mpokee sawasawa na haja ya mioyo yenu. Baba mpokee sawasawa na haja ya mioyo yenu. Wadada na wakaka mpokee sawasawa na haja, na watoto na wakubwa, sote tubarikiwe. Wale tunaokuwa hapa, neema ya Mungu itembee juu yetu. Hata wale wanaotufuata mitandaoni, nao neema iwakutane kule kwenye wako wanasikiliza ibada gizi konaendelea. Na bariki ibada ya leo, na bariki ibada ya leo. Hakuna yule mwenye atoke kama vile amekuja. Bwana, nimeona alama ya kwamba utabariki watu leo. Alama gani nimeona mkutanoni? Nimeona mti wa embe umeota katikati ya kanisa, na ule mti ulikuwa na matunda maembe za hali ya juu. Kisha kila mmoja kona kuja na kitunga, anakata ile anaweza weza. Bwana wa milele, patia ule mtu mwenye alikuya mevid arudie na kitunga kimejaa. Yule mwenye alikuja Bwana, nyota za watu ziwake hapa. Benye walikuja na magonjwa waanze pokea uponyaji. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Ulikuja una kibali, kibali kinaanza. Kibali kinaanza. Kibali kinaanza. Hey, Bwana amekusudia kukubariki. Bwana amekusudia kukubariki. Ubarikiwe leo na uishi neema na kila kitu kifaulu kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Kaa nafasi yako ya muujiza na Mungu akutendee mema.
Hallelujah. Jesus.
Baada ya kukaa ukiamini kwamba leo maisha yako yanabadilika, natamani uweke makofi na vigelegele juu ya Jehova. Sijasikia wabarikiwa moja mahali hapa wakaweke makofi juu ya wa milele. Wale ambao wanajua matatizo yao inaanguka mahali hapa wamshangilie Mungu wa mtume Elisha. Natamani nisikie vigelegele ya wamama, mapendo ya wajakazi. Weka tu makelele juu ya Jehova. Fanya makelele juu ya Kristo ambako unatangaza ushindi wako. Ile makelele yako kazike maadui wako, wale wote walikuwa wanapanga mabaya yako hawatatokea tena. Weka tu makelele juu ya Jehova na Bwana akafanye jambo moja. Weka vigelegele juu ya wa milele akakushangaze zaidi ya kawaida. Pana wale watashangilia pesa inaingia mwele mikono. Pako watu watatoka hapa wako wanapokea makata tansisi. Wengine watatoka hapa maempesa naziona. Ukinipatia meno zaidi ya kawaida, Bwana anza ile alama ya pesa juu yako. Siko nasema na jirani yako, nasema na wewe mwenyewe uko unanipatia mena. Yeyote ataweka mena mahali hapa, roho ya mauti ilikuwa na kufuata ianguke. Wangapi hawatakufa wataishi, waweke vigelegele juu ya Jehova. Natangaza neema ya ushindi juu ya maisha yako. Natangaza neema ya pesa juu ya maisha yako. Hautashindwa tena, utafaulu. Juu yako panawaka neema ya kibali ya kipekee. Ukishangilia Bwana uwakishe zaidi ya pale. Weka tu vigelegele juu ya Jehova. Amen, amen. Haleluya. Tuna moyo wa shukrani mbele za Mungu ambaye ametujalia tena kuwa machoni pake na ambaye ameruhusu taifa lake likaonekane mahali hapa kwa malengo ya kumuomba Mungu. Jina lake libarikiwe. Amen, amen. Basi acha niseme karibu kwa wamama wote ambao waliingia mahali hapa, wakaribie na Mungu apate kuwabariki. Wamama mko na mwezi, hamuna hata zero. Acha niwapatie second chance. Wamama wote wenye wako mahali hapa wakaribie na Mungu apate kuwabariki.
Pale mnakuwa na 0.5. Wamama wote wakaribie na Mungu apate kuwabariki. Mnafika mudedi mibomo bakilie pale. Wababa wote wakaribie na Mungu apate kuwabariki. Baviele masauti iko wapi? Bile bibaze moya hivi. Bababa wote wakaribie na Mungu apate kuwabariki. C'est ça. Wa jeune garçon, wa jeune fille wote wakaribie na Mungu apate kuwabariki. Weka makofi na vigelegele juu ya wa jeune garçon, wa jeune fille, wakaribie na Jehova apate kuwabariki. Amen, amen. Basi bila kuponda muda, naona muda wetu nakimbia. Natamani nione wale ambao ni mara yao ya kwanza wameingia mahali hapa, watakuwa wima tu tuwapokee kwa niaba yetu mahali hapa. Yawezekana ulimfuata baba kwenye mitandao, kwenye radio, ulialikwa na ndugu na rafiki. Kuwa wima basi tukupokee kwa niaba yetu mahali hapa. Weka makofi na vigelegele juu ya wageni. Rusha tu watoto wana yote, msiniangushe. Msiniangushe. Ei, weka vigelegele juu ya wageni. Shangilia tu wageni ambao walitutembelea siku ya leo. Amen, amen. Wangapi walimfuata baba kwenye radio? Weka makofi na vigelegele juu ya kazi baba anafanya kwenye radio. Haleluya. Basi waliokuwa pembeni na wageni watashimama tu wakiwakaribisha kwa uso takatifu, na sisi wengine tunaweka yowe ya zaidi ya kawaida ili kwamba wageni wakajisikie wako na amani. Weka makofi na vigelegele juu ya wageni wetu. Weka makofi na vigelegele juu ya wageni wetu. Amen, amen. Wageni wetu iwe ya kwanza lakini sio ya mwisho. Na mimi naamini kwamba Mungu wa Mtume Elisha Dadi ameandaa fungo iliyokuwa ya baraka kwenu siku ya leo na mtayaona. Haleluya. Nikiangalia upande unaona watumishi wa Mungu pamoja na wajakazi watapepea tu, na sisi wengine tunaweka makofi na vigelegele kwa ajili yao. Weka makofi na vigelegele kwa ajili ya Jehova. Ninaona Pastor Sam kutoka Kampala atapepea taifa la Bwana, na tukiweka makofi na vigelegele. Amen, amen. Naangalia upande unaona wazee wa kanisa watapepea kanisa la Bwana, na tukiwashangilia tu kwa makofi na vigelegele. Amen, amen. Ninaona uwepo wa mtumishi wa Mungu Pastor Gladiator Nathan, wakati atashimama kutoa salamu, na weka tu makofi na vigelegele kwa ajili yake. Weka makofi na vigelegele. Haleluya. Leo tuna neema ya kipekee na baraka kubwa kushiriki pamoja na mama yetu mchungaji. Wakati atakuwa wima kutoa salamu, unaweka tu makofi na vigelegele kwa ajili ya mama yetu. Amen, amen. Naona ekipe yote ya media nao ishapanga vitu protocol, nao tutawashangilia kwa ajili yao na Mungu apate kuwabariki. Haleluya. Watumishi wa Mungu wanastahili heshima maradufu. Amen, amen. Sasa ndakuomba kuwa wima. Tunataka kukaribisha general wa ba general. Tunataka kukaribisha mwenye kuna mamlaka ya kuweka mtu na kumtoa. Akisema neno juu yako inaweza ikatokea. Akitamka neno ya baraka kwako itatokea, itika ukatale. Sasa wale wenye watabakia chini, Mungu anisaidie bapooze tangia sai. Bebatabakia chini basitembe yake tena. Kwa makofi na vigelegele tumkaribishe baba yetu wa kiroho. Wakati anashimama kutoa salamu, unaweka makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana apate kuwabariki. Na Bwana awatendee mema leo. Amen. Je sens que kuna baraka ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yetu mchana wa leo. Sasa tufanye hivi. Walio kule juu tu, tangia eskalie mpaka kule juu, njoo wenyewe waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni kanisa la kwanza. Walio nje tu njoo waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona sasa? Walio kunani kukisima wenyewe wako wanabatizwa na Roho Mtakatifu. Waseme amen ya bien. Sawa sawa. Hasa si bote na bebi ko nje na bebi ko yulu na bebi ko fasi yote tuseme Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mungu awabariki mchana wa leo na tujalie neema leo, ishara za Mungu zitendeke juu yetu na Mungu ajibu kila moja sawa sawa haja ya moyo wake. Amen. Ni wakati wa neno la Mungu. Msimame tena bafie njo biko na ikala ikala. Au amkwe tena bafie mko ba mudada. Okay. Tunaalika mhubiri sasa aje ahubiri. Njoo nani? Nini? Njoo kusema nini? Oze. Gladiator njoo kusema nini? Hamujuaki hata gladiator. Gladiator ukienda ku dictionnaire watakwambia ni mupanga, c'est une épée de guerre. Gladiator signifie une épée de guerre. Donc ni épée ndio inatasimama hapo. Ale, kuya tu si tukatekate mamwili, katakata tu maroho. Tuangalie hizi tunaweza barikiwa.
Jésus.
Shangilia basi kwa ajili ya gladiator. Karibu sana na Mungu akutumie. Amen. Si shinde nasema hubiri minite ngapi, maana hubirie bya mingi. Lakini bia biko consistent.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mbona mko sasa mnachoka? Bwana asifiwe. Asante sana. Nina moyo wa shukrani sana kwa Mungu ambaye amefanya tuwe hapa siku ya leo. Jina lake lipewe sifa na litukuzwe milele. Uzima tulio nayo ni yeye ametupatia, na kwa ile tunatakiwa kabisa kumshukuru. Kitabu cha Ufunuo.
Ngoja kidogo. Kila mweko wa telefone ingia ku live. Sisi tunakuwa tu kwa direct. Sasa tuko mkanisa hapa, tuko en direct. Tunaomba kila mweko na telefone apartage, atie kustati yake. Tia kustati bebe na una stati yako bataingia nao wafate mahubiri sai. Amen. Na wewe mwenyewe unanifuata kuni tuko 30 combien ku TikTok, na we partager. Muna partager ili watu wote wapate kubarikiwa kwa neno la saizi. Hatuko tu hapa tu, ni kanisa na yote sasa ni la watu wote dunia mzima ambalo linasaidia watu wote. Merci beaucoup kupartage zenu. Mungu awabariki. Merci, twende mhubiri.
Asante sana. Tuko ndani ya kitabu cha Ufunuo, Apocalypse. Apocalypse 22. Papa tusaidie tusomee 22 10 mpaka 15. Itakuwa bya mrefu lakini nataka ubisikilize vizuri ili tubarikiwe tena siku ya leo.
Kitabu cha Ufunuo sura yake 22 mstari wake wa 10 hadi 15.
Ndio.
Ninasoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema akaniambia, usitie muhuri wa maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu umekaribia.
Ndio.
Yeye aliye mzalimu azidi kuwa mzalimu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kuwa na haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. 12. Tazama, ninakuja upesi, na mshahara wangu ni pamoja nami kulipa kila mtu kama ilivyo kazi yake. 13. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wale wanaofua nguo zao, wawe na amri kwendea mti wa uzima na kuingia katika mji kwa milango yake. 15. Lakini nje ni imbwa na wachawi na wazini na wauaji na waabudu sanamu na kila mtu anayependa uongo na kuufanya. Ni neno la Mungu. Amen.
Amen. Jésus. Tunashukuru Mungu sana aliyekusudia tupate somo nzuri kama hii ambayo ndani yake mnajaa baraka za kipekee sana. Kwa hali ya kutamani ukae vizuri, ili usikilize neno la Mungu. Tuimbe wimbo huu pamoja. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, moyo wangu wa kusifu. Imba. Ewe kwa jina lako, kwa jina mabaya nani mbele. Sijaona kama wewe. Rudilia kwa sauti, twende. Sijaona Yesu we, moyo moyo Bwana, kwa jina lako Bwana Yesu we, nani mbele Mungu moja, Mungu moja, Yesu we, maarifa nima kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana zinatisha, bahari ya kutii Bwana, milima ya tetemeka kwa sauti yako Muumbaji. Sema ni nini Bwana iliyo ngumu kwako? Yote unaweza Muumbaji, Muumbaji. Ni nini Bwana wangu, nini iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, Muumbaji wa vyote. Sote tunasema sasa, Bwana poke utukufu we na sifa zote Bwana. Oh, oh, yeah, yeah. Yesu we Bwana. Makofi ya juu kwa ajili ya Bwana. Ni tangu muda mrefu sana sisimame kuhubiri ndani ya maombi, nafikiri miezi 5 ama 4 hivi. Yes, kwa sijasimama hapa, naamini leo itakuwa baraka tena. Amen. Mungu pamoja na kutaka kwake alitaka tuzungumze kwa ajili ya siku za mwisho. Mafundisho hii haina soko kubwa tena kanisani, kwa sababu wahubiri wengi sana wanahofia kutopata sadaka. Maana huwa wakikumbusha watu habari za siku za mwisho, watu hawako tena wepesi kumtolea. Lakini mimi nitasema ni wale wasiokomaa kiroho ndo wanaweza kuchukia mafundisho kama hii. Lakini wale waliokomaa kiroho wanajua umuhimu ya somo hizi, zinakuwa zinamtayarisha mtu zinamwandaa Mkristo wa kweli kwa ajili ya ujio wa Bwana harusi. Kwa kitabu cha Mathayo sura yake ni 24, Yesu alikuwa na mitume wake, na katika kutembea kwao na hekalu ambayo Sulemani aliijenga, Yesu akapanda katika ulimwengu wa kiroho, akaona majengo ya hekalu. Kisha na baadaye akawaambia wanafunzi wake, jiwe halitabaki juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Hawakuelewa maneno haya, na Biblia yangu inasema walipokwenda mpaka kwa mlima wa Mizeituni, walipofika mitume wake wakamwendea kwa faraga na wakamwambia, Mwalimu, utuambie maneno haya yatatokea wakati gani, na ni nini iliyo alama ya siku za mwisho na ya mwisho wa dunia? Yesu akawajibu akawaambia, tazama, katika siku zile patatokea manabii wengi wa uongo, na mtasikia habari za vita na matetezi ya vita kwa pahali mbalimbali, lakini msiogope, kwa maana mwisho mwenyewe bado. Kipindi mtakapoona chukizo la uharibifu limefika mahali patakatifu pa patakatifu, asomaye na afahamu ya kwamba mwisho ule tayari umekaribia. Kinachonibariki katika haya yote ni kwa sababu Yesu aliwapa alama za kuja kwake. Sikia niongee kitu. Alama ni vitu vinavyotangulia kabla vitu fulani havijatokea. Alama ni vitu ambavyo vinaweza vikaanza kabla mambo ya kutokea hayajatokea. Mbele mvua haijanyesha, tunaweza tukasikia milio ya radi, na aliye na sikio atajiambia hata kama mvua haijanyesha, alama ya radi inakuja kutangaza kuna mvua ambayo itanyesha. Mbele ya asubuhi haijafika, kuna jogoo anawika asubuhi, na unapowika hata kama ulikuwa katika usingizi utajiambia ni kweli haujakuja, lakini asubuhi inakaribia. Mfano 4 ama 5 ya alama ya vitu ambavyo vinaweza tokea kwa maisha ya mtu. Fia mwenye ataolewa mzuri, hata hayaolewa, kuna alama zinatangulia. Abamkumbushia nawe ye peke tu anasema ndanao hata mara tatu mara 4 kujuma, hata kusiku. Mwenye hataolewa haiko mpaka unabii. Unamwona tu ngizi kuna jacha uchafu 12 fia mzima ngali na robe de nuit. Wewe peke unasema tu wewe hafungiwe, me hii alama yo peke inatonesha hukuolewa hapana. Fia mwenye ayue piga chakula 9 akipiga na kwa ni migulu njoo lipiga fasi ya mikono. Make mtajambia tu hata miaka yake inaendelea, lakini pamoja na hivi ni alama ya kuonesha tungali naye hapa. Lakini mwenye ataolewa, ukimuona tu faso yake ya kuvala, faso yake ya kuongea, faso yake ya kujikamata, barafiki yake, hata hayaolewa utamuona alama za unaona zo peke zinakwambia huyu ataolewa. Mtoto mataweza masomo hata mbele ya proclamation banajuaka. Saa wengine wanatoka kwa masomo, mwenye atashindwa anatupa cartable na anatupa kila kitu, munipe chakula muyapiga. Me mwenye ataweza après masomo anakuwaka na étude personnelle yake ye peke. Hata ya proclamer le 2 juillet, ile tu alama yo peke inaonesha huyu ataweza. Mtumishi mwenye anatanguka Haiko mpaka mumukutane mu chambre d'hôtel na bafie, haiko mpaka muone maskandali kuma réseaux sociaux. Hapana, kuna alama zinatangulia. Banapenda via visibilité bila kazi. Mtumishi yoyote mwenye mtaona anapenda ajulikane sana kuliko kazi, mupe jina, anapenda itafute sana, mumupatie tu 3 ans, hamtamuonaka. Juu mwenye anapenda visibilité atapotea. Mimi anapenda kazi, kazi itamuweka. Kazi ni alama ya watu watakaotawala. Salimia jirani yako, mwambie alama zako zinatuonesha uko nani. Salimia bien, mwambie na ule wa nyuma tu, mwambie sasa tunakuona tunajua uko nani, tushakuelewa. Mtumishi matakuwa na huduma ya kabambi sana kwa kumuona tu, hata haya remplir ma stade. Unaona tu façon yake ya kuomba, façon yake ya kumediter parole, façon yake ya intimité zake na Mungu, hata hayakuwa grand, ile tu alama wewe peke unasema hayafika njome huyu atakuwaka. Kuna alama zinatangulia vitu kabla vijatokea. Wamajusi hakuna aliyewaambia kama mfalme amezaliwa. Hapana. Walipoona nyota, nyota yenyewe ikasema kwa nafasi ya mfalme. Maanake kuna zingine alama zinaweza onekana zo peke zinaanza ongea na wewe hauyaongea. Toka mu maisha ya mtoto anza fanya vitu vizima, alama zitaonekana kwa maisha yako, zitatutemwanye grandeur yenye Mungu aliweka ndani yako. Usipende watu wakupigie mikono, wewe tumika sana. Mwenye anatumika sana, kuna siku dunia yo peke inamupigia mikono na kushurutisha watu. Mtu mmoja sema alama. Amen. Na ile inasaidia watu ambao wataenda mbali. Alama. Hasa munisikilize vizuri. Kuna alama zitatokea kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kuna alama zitatokea. Na hii mafundisho nataka muisikie vizuri sana, maana kwenye niko naenda kama nisikie hapa itakuwa nguvu sana. Tingiza jirani yako mwambie ikala vizuri tusikie mahubiri. Kuna alama zitatokea kabla ya unyakuzi ya kanisa. Kuna vitu vitaonekana kabla ya Kristo kuchukua bibi harusi aliye kanisa lake. Kuna vitu vitatangulia, na moja wapo ya vitu vitakavyotangulia, ya kwanza, chuki itaanza. Chuki, andika. Sikia, hakuna kitu kibaya kwa dunia hii kama chuki. Chuki ndio mwanzo ya mauaji. Chuki ndio mwanzo ya kuharibishia mtu reputation na haya kukoseaka. Chuki ndio mwanzo ya kuwazia mtu mabaya juu wewe uliiwaza na hauyaiona kwa maisha yake. Mtu wa chuki hapendake aone mafanikio ya watu wengine. Mtu wa chuki unapotapiwa mbele yake anajisikia kama vile wewe haustahili. Mtu wa chuki anapoishi anaishi maisha ya umimi, hataki aone wengine kuvizuri kwa watu wengine, anapenda kila kizuri kikuwe kwanza kiake. Chuki itatawala. Na matatizo ni kwa sababu imetoka mudunia inaingia mukanisa. Hii esprit mko mnaona ya competition. Huyu anapenda kuwa mwimbaji juu mwingine ni mwimbaji. Huyu anapenda kuwa prophete juu mwingine ni prophete. Huyu anapenda naye avume juu mwingine anavuma. Vile vyote ni roho ya nini? Chuki. Hakuna wanaitika mwingine akuwe yulu yake, hakuna. Kila mtu anapenda tawale wengine. Sikia niambie kanisa ya Nayote, Mungu ndio anajuaka wakati gani atainua mwingine. Ukiona mtu anainuliwa mbele yako, acha yeye ainuliwe na wewe utakuwa kwa wakati yako. Acha roho ya chuki. Niulizie jirani yako, unanichukilia nini? Nishakukula nini yako nikulipe leo tumalizane. Jua nini ukisikia wanasema jina yangu inakuluma kuroho? Jua nini ukiniona ninapendeza tu manguo ya manguo, unasikia roho inakuluma. Aenjo tunaweza kuwa na chuki ya watu wenye tuko naenda ndani ufalme moya. Chuki. Wahubiri kutukana na kuma TikTok. Zamani sie tulijua wokovu ya kweli ni wakati unaweza ona mtu mumakosa, hautampigia mbele ya watu. Unamuita kwanza pembeni, kisha unamkosoa. Maibi vyenu vya kupenda ukosee mtu ku TikTok haezi kusikia. Ile yote ni roho ya chuki. Nini njeko nafanya mtu anapatia mtoto watu za sumu? Chuki. Nini njeko nafanya mtu aribishie mwingine relation yake ya siza? Ni roho ya chuki. Nini ko nafanya uite mtoto wa watu mbaraga? Mtoto anavala manguo inamwenea, anapakala kama mafuta kanamuitika, anakula chakula inaingia vizuri mwili. Ni roho ya chuki. Chuki. Tunafia nini? Tunafia nini? Kama sie wote tuko batoto ba Mungu, aye batoto ba baba mwa banaweza pigana vita. Kanisa yako nasema ni ya Mungu na sie yetu ni ya Mungu. Aye watu wenye banatumikia Mungu moya, me abapendanake roho ya chuki. Nakuwa batu banenda mbali sana. Unachukia mtu juu iko na taya ya mzuri kukushinda. Unachukia mtu juu tu ni mwekunda kukushinda. Sikia nikwambie, ukipenda usikuwe na roho ya chuki, jiitike ngizi huko. Usione maisha yako ku maisha ya mwingine. Itika maisha yako vile Mungu alikuita. Weka mkono wako juu, nilete hii neno juu yako. Mungu anisaidie tarehe ya leo. Kila mwenye iko na chuki ku maisha yako, akuone uko unapanda, akuone unaendelea, akuone unavuka mipaka, akuone unaenda zaidi. Nani anaweza leta amina? Niulizie tena, unanichukilia nini? Nishakufaa nini? Tena kwenda bashangaliaka, munatusema mubaya, sa muko mbele yetu munatuchekea, muko bozi. Munatuteta mu matelefone, metukionana munatuchekea, muko bachawi. Unanitapa sana niko na wewe, mesa uko na wengine unasema kakufa kwa katakufia. Ni roho ya chuki. Niulize tena, nishakufaa nini? Hausikie haya sasa huko nasema mtu mubaya kisha unakia mchekea. Wao sikia hata zamiri. Tena problem yenu mnazania hatujue. Vya mingi tushayoangizi mnatusema mubaya, me tunako tunajikaza tu tuishi sasa na akili na nyie. Tu msituue. Njoi. Deuxième chose, alama ya kuja kwa Kristo ambayo ni alama kubwa, watu watapenda mali kuliko kumpenda Mungu. Kuko mtu mwenye iko humu yeye kishakuwa tu ya makuta, haiko Mkristo, atakwambia bien vya kukanisa ni kukanisa saa ya makuta na kutosha meno. We unajiuliza, njoma alikuwa na tabiri huyu, njoma alikuwa naimba huyu. Watu watakuwa na roho ya mamoni. Roho ya mamoni ni roho ya kupenda pesa sana. Kipitite. Mtu iko tayari kufa kila Wende tuangushie ule mtumishi, tutakupatia $200. Uona zania gharama ya onction inalingana na $200? Wende ucree skandale mwa ile kanisa, tutakupatia $1000. Unaya foro gani inafanyika tiba tuanze ikala nje juu wewe tu ukiharibisha roho ya mamoni. Kuko mtu hawezi enda mukanisa juu kuna projet ya lar. Bachuruzi, eske mulingia hapa? Eske ukiishayua kama watakulipa deni yako ya buchuruzi, unaweza acha pesa ukie mkanisa? Kipitite. Watu wanapenda pesa ambazo wakikufa sasa hizi watu wengine watacheza nazo kuliko kupenda Mungu ambaye hata ukifa atakaa na wewe katika kaburi na atailinda mpaka mwisho. Roho ya kupenda mali kuliko kumpenda Kristo. Mimi nishaona mapasteri wanapigana juu ya sadaka. Mimi una macho yangu hivi. Tulikuwa na ule bwana. Bapasteri iko nanikuta, mimi ndio mhubiri mwenye niko nahubiri kukanisa, ananiambia ukimaliza toesha patia protokole wangu makuta. Mwingine pastor ananiambia ukimaliza toesha patia protokole wangu. Maana habaone hata nafsi zitaokoka, wanaona njoo nini? Franga business. Kuko mtumishi makifika sai mwa hii kanisa na yote. Anaona tungizi watu wanayala hivi, hata waza vya mbinguni, anaanza waza tu dada anawina. Watu wana roho ya kupenda nini? Pesa. Trois, watu hawatakuwa na roho ya kujiitika. Hivi ni mko mnapakala manchoko, mtu ulikuwa mweusi. Tulisoma na nyinyi mnakuwa weusi. Leo mshabadilika, mnapita wapi? Watu hawajiitike, kila mtu anapenda. Ndio maana wengine mko mnaomba mamariage, Mungu atakupatia hayo. Alikuumba uko wa mweusi, sasa malaika analeta majibu ya mariage, anakukuta uko mekunda, anaingia mu confusion, anajiuliza ni yeye wala iko. Pakia ngizi huko, pakia ngizi huko. Fia moya kule anaenda paka bana mchomeke ile mashindano ya kuongeza hivi vitu huku nyuma, pahali vikuye huku binashuka huku chini. Mtu mgongo inakuwa ya mrefu saa meza ya bataere. Bakia ngizi huko. Mungu anayua juu ya nini alikufanyia mfupi, anayua juu ya nini alikufanyia mrefu, anayua juu ya nini alikufanyia kangizi huko. Jiitika ngizi huko. Ukijitika ngizi huko hautakuwa na complex. Ukijitika ngizi huko utajipenda, utajifurahia, utajiitika, hautajipodoa podoa sana. Mubakie naturel. Selon mie Prophète Nathan, hakuna mwanamke wa kiana sa mwanamke mwiko naturel. Mbweko saa mpendi sema amen, niko na shida. Kuko mtu mwenye toka munyumba haya jitiako polipo ya fonde te, anatia vile marush beza, anakuwa sa mtu mwenye alipatia rangi vizuri. Tunajiuliza uko na mpango gani? Bakia naturel, Mungu yeye peke alitengeneza atakupendaka ngizi uko, bakia vile. Kitu ya tano itakayoonesha kwamba Kristo anakuja, watu hawatakuwa na utayari ya kuomba msamaha ya kweli. Andika, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Vraiment mie kama hata nilomba pardon binamuona, sikulie kwabo na sipumulie mapua yake, sitembee na miguu yake, tutaona tu matatafuta mwenzake. Hii dunia ni ya kidogo, milima njoo zikutana na wewe, ulombe pardon. Asa hakuna shida mwa hivi vyote.
Sasa uowe mwanamke mwenye hayuwe lomba pardon, yeye njo hayuwe lomba pardon. Kinywa itafunguka saa ya mamba. Utakuwa nasema kila siku na mate itakukaukaka. Na ukipima mwambie anakuambia ema, si nikupigia chakula unapendaka, niseme pardon ae. Ema. Make yeye anazania kupiga chakula unapendaka deja ndio kusema pardon. Lomba msamaha. Na hapana vile byenu asenisamee asiema. Bishi asi hapa, nisamee bishi. Hapana, msamaha ya kweli ni kureconnaître makosa na usirudi yake tena. Kisha uko na Bwana sasa, yeye ndio analomba, anachunga mlombe pardon kwa kila kitu. Na ile vitu inayala sana mabunyumba, attention, mimi nishatembea sana, nishaona mingi. Kuko banaume wenye wako na kiburi saa ya shetani, hata alikosa munyumba hawezi lomba pardon. Eske muko d'accord na mie kama na mzazi anaweza lomba mtoto pardon? Eske muko d'accord na mie kama na bwana anaweza lomba bibi yake pardon? Mwache maisha kujipandisha pandisha, shuka, shuka, nasema shuka. Biblia yenye inasema watoto waheshimu wazazi siku zao ziongezeke, njo ile ile Biblia inasema enyi wazazi msiwachokoze watoto. Maana kuna wengine wazazi na ambao wao wanachokoza. Utachokoza mwana kongoa meno. Unaona mtoto wako yuko na marafiki yake, oro sa mtu yuko na marafiki yake anajisikia sasa ni igwe. Unaona sasa penda ukiwa mkamatie mkolo, pita kunyumba. Kuko mmoja atakwambia yeah. Na kuingia sode mto na makakato vye. Nichunge kupale njome hapa niko mzone yangu takula vye. Mtu mmoja aseme amen. Kitu cha mwisho kabla sijamaliza, katika siku zile za mwisho watu watakuwa na sura ya kupenda Mungu na kumpenda Mungu, kumbe kiukweli hawamtaki rohoni. Kuko watu wanazania kupenda Mungu ni kufinya sura saa citron. Seko mkanisa shafa mapua yote analialia ovyo. Bwana, Bwana. Wazania Mungu anajali vile. Mungu mbele angalie attitude ya sura, anaangalia position ya roho. Kuko mwingine anaweza omba hata fa mapua saa nyingi ziona faka na Mungu iko nasikia maombi. Leo watu ni bachimbi sana mkanisa, analia sana ndire yenjo dadake na Yesu, kumbe muroni kashetani kazikungu kene kanataka kufa na roho mbaya kaache. Mbona mseme amen? Niko na shida na nani umwe? Maanake unaona mtu ngizi kwa anajazwa, unasema mara parapanda ikilia sai huyu hata ngoya hata malaika malize ipiga ni transit. Kumbe Mungu mwenye anapapasaka roho na viuno iko namuona, anasema mbona chuki na yala, mbona roho mbaya inayala, uzinifu, uchawi. Wewe uko na roho gani? Sikia, usikuwe na Ukristo ya kuonekania kusura, kuwa na Ukristo ya kuonekania ndani ya roho. Mungu ana pesa ya apparence, iko na pesa kwanza ya roho yako. Roho yako inapookoka, yeye atatembea na wewe. Jésus revient bientôt. Salimia jirani yako mwambie. Niambie jirani yako mwambie Jésus revient bientôt. Mama Lewis, Mama Mami, jam. Bakusaidie na microphone. Bakusaidie na microphone. Kuko kitu makine kanisa nadhani shangaza sana. Sana. Leo mtabarikiwa sana. Leo mtabarikiwa. Namalizia hapa, namalizia hapa. Namalizia hapa. Leo mtabarikiwa. Jambo mama. Uko bien. Habari ya leo. Hii microphone haiseme kaka. Haiseme hii. Amen.
Nataka niongee na mamangu kidogo, maybe tawasaidia nyie wote. Amen. Yes. Maman. Ok, c'est bon. Maman.
Baba.
Kwa mfano, wewe papa mwangu mnafahamu miaka ngapi?
24.
24 ans ya vie conjugale.
Ndio. Ndio.
Makofi juu ya mama. 24 ans. Makele miaka yako njo miaka yabo ya ndoa. 24 ans. Félicitations maman.
Ndio baba.
Unampenda sana?
Sana tena.
Ah, okay. Kwa papa maombi iko sana, angekuwa mngependa sana. Okay. Kwa mfano, anakuachia franga, anakupatia kwa mfano $1000. Sasa anakuambia mama, ninaenda. Na kule kwa ninaenda, siwe ndarudia siku ngapi? Siwe napafanya miaka ngapi? Me hizi kwanza uzibakiane. Me ndakuwa na kuravitae na niko kule. Anaenda une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans. Mtu mlizoea ishi naye panda 24 ans, hayakufa, iko meiko mbali na kwenye yanakuwaka, hakutumia, hawezi muita appel video, hautamuona, ni kuaudio tu njo mtakuwa mnaongea. Halo, ni haya kule. Sasa ile mafoni za zamani, habari habari, uko Bukavu, uko wapi? Amen. Miaka 10 haumuone. Me alikuachia kwanza $1000 avant aende. Na mwa 10 ans anakutumia kazi moya zimoya.